Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mtazamaji wa Sabikha TV. Bila shaka hujambo, na kwa namna moja ama nyingine tunaweza kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Tanzania, ndugu zangu wa Kiislamu, tumeondokewa na aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili, Mzee Ali Hassan Mwinyi huyo, ambaye alifanya vizuri sana katika utawala wake, lakini amefariki dunia jana majira ya saa 11 mnamo tarehe 29 mwezi wa pili mwaka 2024, na leo tarehe 1 ni mwili kwenda kuagwa katika viwanja vya Uhuru jijini Dar es Salaam. Tashuhudia waumini wa dini ya Kiislamu na wadau mbalimbali ambao wamejitokeza kuweza kumwaga kwa namna moja ama nyingine, lakini kubwa hasa ni wale wazee ambao wanakumbuka Mwinyi aliweza kufanya vitu gani, alifanya vitu vizuri zaidi. Majonzi makubwa ambayo yameipata taifa letu ni kuondokewa na hayati Ali Hassan Mwinyi, rais wetu huu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania awamu ya pili. Na jeneza limewasili katika ofisi za BAKWATA makao makuu katika msikiti wa Muhammad 6 uliopo pale Kinondoni, na tayari tumeona viongozi mbalimbali wa dini ya Kiislamu wamejitokeza. Hivyo ndivyo jeneza linavyotolewa katika gari maalum na kuingizwa ndani na kuingizwa msikitini kwa ajili ya dua maalum tu ya kumwombea hayati Ali Hassan Mwinyi, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania almaarufu anamuita mzee wa ruhusa. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa katika mwezi huu pia wa Shaabani kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi kheri nyingi sana tuweze kumwombea ili Allah Subhanahu wa Ta'ala aweze kumsamehe madhambi yake na hatimaye kumweka mahala pema peponi. Naam, jeneza linaingizwa katika msikiti chumba maalum tayari kwa ajili ya dua, na ikiwa leo ni siku ya Ijumaa, basi ni vyema dua hii itakuwa makubuli zaidi, na hatimaye pia Allah Subhanahu wa Ta'ala kwa namna moja ama nyingine wa Tanzania ambao wamejitokeza basi waweze kumwombea dua kila sehemu, ikiwa ni baraka. Tayari mwili jeneza lishafika katika eneo maalum msikiti Muhammad wa sita. Hao ni viongozi wa dini ya Kiislamu makao makuu ya BAKWATA ambao wamejitokeza kwa ajili ya kuweza kulibeba hilo kwa ajili ya kubeba jeneza. Na huyu hapo ni Sheikh Walid, Sheikh mkuu wa Dar es Salaam, ambaye pia ameambatana na viongozi mbalimbali walioshiriki katika kubeba jeneza la marehemu Ali Hassan Mwinyi, rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Masikitiko makubwa kabisa, lakini ni kazi yake Mwenyezi Mungu, haina makosa. Je, wewe na mimi na safari hivyo ndivyo tayari wameshawasili na hatimaye jeneza limefika.